Bana, muziki wa Bongo Flava unazidi kukua sana, si katika mipaka ya Afrika tena kwa sasa. Unapozungumzia Bongo Flava unaizungumzia dunia saizi. Afrika ilishavuka na inadhihirishwa hivyo kwa show mbalimbali ambazo wasanii wengi sana wanazifanya nje ya mipaka ya Afrika. Sasa show kali ya Harmonize pamoja na show kali ya Diamond Platnumz zimekuja kututhibitishia kwamba Bongo Flava yetu inavuka mawingu. Sasa kitu ambacho amekifanya Harmonize leo kimefanya watu wahusanishe kwamba ameamua kununua ugomvi ambao unaendelea kati ya Alikiba na baadhi ya kundi mbalimbali. Sasa ugomvi huo ambao Harmonize imesemekana kaununua umezua gumzo mara baada ya kuandika maneno mazito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiambatanisha na video ambayo inaonyesha cover ya nyimbo zake, track list ya nyimbo ambazo zitakuwepo kwenye album ya Harmonize. Harmonize kwanza ameweka video ambayo ina display nyimbo zote ambazo zinapatikana kwenye album ya Teacher, I mean ya High School ambayo itatoka tarehe 5 mwezi wa 11 2020, huku namba 1 ikiwa ni Sorry, namba 2 ikiwa ni Outside, 3 ikiwa ni Serious Love, 4 ikiwa ni Always, 5 ikiwa ni Why ambayo amemshirikisha Sarkodie, 6 ikiwa Turn Up, Mtaje, Usia, Dunia, Mdomo na mengine kibao, nyimbo nyingi ambazo ni orodha nyimbo 20. Sasa alichoambatanisha na video hiyo ni caption ambayo imeandikwa hivi. Ameandika kwa Kimombo, lakini kwa kuwa Hatua TV tuko sambamba na wewe kuhakikisha unaelewa kila lugha. Kwanza alianza hivi, naomba ninukuu. Anasema, "The day I started making this small gift, I told myself that all I need is to play my part in this game." Anasema kwamba mwanzoni, siku ambayo naanza kutengeneza hiki kitu kidogo, nilijiambia mwenyewe kwamba kitu pekee ninachokihitaji ni kufanya kwa nafasi yangu ndani ya game hii, yani ndani ya mchezo huu, ikimaanisha Bongo Flava. Akasema, "Putting all this music together was very emotional. I just wanna thank me." Anasema kufanya ama kuzikusanya nyimbo zote hizi pamoja ni jambo ambalo lilikuwa linanichukua hisia sana. Naomba nijishukuru mwenyewe. Anasema, "Let me thank you myself for being real one." Akisema natakiwa nijishukuru mwenyewe kwa kuwa halisi. Waking up every day making calls to my producers, kwamba kuamka asubuhi kila siku na kuwapigia simu watayarishaji wangu wa muziki. Anasema sound engineers, watu wataalamu wa mambo ya muziki, artist for collaboration, akimaanisha kwamba wasanii wengine kwa ajili ya kushirikiana, and management to get things done, na wale upande mzima wa utawala ili kufanya vitu vikae sawa. Anasema, "Every song in this album there is a story behind them. That's why I'm telling you that all this is very special to me." Anasema kila wimbo uliopo katika album hii una hadithi yake nyuma yake, na ndio maana nawaambia kwamba vitu vyote vilivyomo humu ndani ni maalum kwangu. Anasema, "Thanks to everybody that made this happen. See you on November 5. I hope this one is going to add some value to our music industry." Anasema asante kwa kila mmoja ambaye amefanya hili jambo kutokea. Anasema tuonane tarehe 5 mwezi wa 11. Naamini kwamba hiki kitu kimoja kinaenda kuongeza thamani kubwa sana katika kiwanda chetu cha muziki. Akaweka hashtag high school, alafu akaweka one love. Ni post ambayo ameiweka mapema leo mida fulani ya asubuhi, lakini tayari ikawa na viewers 1720, wakati yeye pia ye mwenyewe Harmonize imepokelewa nyimbo yake kwa comments nyingi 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 mno, na ni kitu ambacho Harmonize amekifanya kama ni utangulizi ama ni promo ya album yake ambayo inakuja. Comments nyingi akiwemo Ibra alionyesha alama ya fire pamoja na kunyanyua miguu, lakini mwingine akisema You on fire bro, nyingi ni fire ni fire. Mwingine anasema ni upendo, mwingine anasema you made it, mwingine anasema jeshi, huku akiitwa mwingine mambo ni mengi sana, mengi sana. Kwa mfano Everlasting Hope Ministry wao wanasema Bwana utugeuze kwako nasi tutageuka, zifanye mpya siku zetu kama siku za kale. Mwingine amesema wakati wa ise, sawa sawa. Mwingine anasema Rayvanny umeshaachia EP, subiri album inakuja. Mwingine anasema tayari wameumia. Mwingine anasema kumekucha. Mwingine anasema of course mwezi wa 11 nenda kaubadilishe upepo. Mwingine anasema tunalisubiri hilo dude. Mwingine anasema woyo muda umefika. Huku wengine pia comments zikiwa nyingi sana. Sasa ngoja nikurudishe kwenye mada ya msingi kwamba ni kwa nini watu wanahusisha alichokifanya Alikiba, Harmonize kwamba ananunua ugomvi wa Alikiba. Tunajua saizi kinachoendelea na kinachozungumziwa sana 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 ni juu ya Alikiba pamoja na Shilole. Sasa maneno yamekuwa mengi sana mtaani, kila mtu anazungumza neno lake, kila mmoja anazungumza anachokiweza. Watu wengi sana wamemshambulia Ali, lakini mwingine wanamshambulia Shilole. Sasa kwa nini jambo hili alilolifanya Harmonize watu wanalichukulia kama kanunua ugomvi? Ni kwamba kitu alichokifanya Harmonize ni kudhihirisha uhalisia kwamba tuache kubishana ama kuvutana na mambo ambayo msingi wake ni mdogo, tu focus ama tujikite zaidi katika kufanya kazi ambayo ndiyo jamii inatufahamu. Jambo la ajabu zaidi ni kwamba Harmonize hajaonyesha kuonyesha kuzungumzia jambo lolote, hasa alipohusishwa, hata alipohusishwa na show za kaka yake Diamond Platnumz huko nchini Marekani. Yeye amezidi kufocus na kuingia studio kuendelea kutengeneza nyimbo, na nyimbo ndizo ambazo yeye anaamini zitamfikisha mbali. Na leo mapema kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram pia ametuonyesha picha ambayo yeye akiwa studio, na amesema tayari amemaliza kutengeneza wimbo wake pendwa sana siku hii ya leo. Kupitia Insta story yake aliandika posti hiyo na kuandika kwamba ameshamaliza kutengeneza wimbo wake pendwa leo hii. Nikukumbushe kwenye track list ambayo ameiachia Harmonize kwenye album yake, namba 1 ni Sorry, 2 Outside, 3 Serious Love, 4 Always, 5 ni Why akiwa na Sarkodie, 6 ni Tana, 7 Mtaje, 8 Usia, 9 Dunia, 10 Mdomo akiwa na Ibra, 11 Influencer, 12 Mood akiwa na Naira Marley, 13 ni Single, 14 ni What Do You Miss akiwa na Angela, 15 I Can't Stop, 16 One Question, 17 Sandakalawe akiwa na Busiswa, 18 ni Muziki na 19 ni Kamaliza akiwa na Sholo Mwamba. Mwisho ni Teacher ambayo tunajua wote tunaifahamu. Usisahau kusubscribe na kucomment kwenye video zetu, nami nitakuwa sambamba kujibu kila comment utakayoiachia hapo. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana, nikukumbushe jambo moja la msingi kwamba Hatua TV with you everywhere.